Mimi nimemfahamu Maalim Seif kwa ukaribu zaidi kama mwaka mmoja, miaka 2 iliyopita. Na kwenye mikutano nilikuwa nayo na Maalim Seif, kitu nilokuwa nimeona alikuwa kama ni father figure. Ukikaa kwenye mkutano naye hasemi, anapenda sana kusikiliza mawazo ya vijana, na alikuwa unamuona hasa akikaa kwenye ule mkutano, kwenye kikao, alafu vijana wanazungumza, unaona ile furaha alokuwa nayo kuona kwamba kuna Wazanzibari walokuwa na fikra pana na wana mawazo, na unaona kwamba kama he was like a proud father. Mkikaa mkidebate, mkizungumza, alikuwa na enjoy na alikuwa hasemi much, anakaa anasikiliza, ana enjoy, mnakaa mna debate nyote, lakini yeye alikuwa unamhisi ana enjoy ile debate na ana enjoy vijana kudebate. So yeah.
Unafikiri Maalim Seif alikuwa ni mtu sana wa kusikiliza, si kuzungumza sana, lakini alikuwa ikimbidi kuzungumza sana pale anapokuwa anatafuta suluhu ya jambo fulani, kwamba kuona kwamba vitu vinaenda sawa sawia. Kwa zama hizi ambazo sisi tunazo, unafikiri kuna kiongozi ambaye ataweza kushika nyayo za Maalim Seif Sharif Hamad?
I think, sikilizeni, nadhani kwamba ni wrong kumwona Maalim Seif ni mtu alikuwa anataka suluhu tu. Maalim Seif alikuwa fighter. Tuwe wa kweli jamani, sio kwamba mtu kafariki tujaribu kumbadilisha, tuseme kwamba huyu alikuwa anapenda amani na utulivu. Yes, alikuwa anapenda amani na utulivu, lakini tukumbuke Maalim Seif rallying cry yake kwa wananchi wa Zanzibar ilikuwa haki sawa kwa wote, sio amani na utulivu. Alikuwa anataka Wazanzibari wote wapate haki sawa, na based on that akajenga siasa zake za usawa na siasa za haki, na alikuwa anasema haki, au mmesahau? Kwa hivyo jamani, tusijaribu kumbadilisha tukamfanya Maalim Seif CCM. Maneno ya CCM yalikuwa amani na utulivu. Maneno ya Maalim Seif yalikuwa haki na sawa kwa wote. Sawa na sawa sawa. Ehe, kwa hivyo tumkumbuke alivyo, na alikuwa fighter. Angekuwa sio fighter, asingeweza kugombania haki za watu, haki za kidemokrasia, haki ya Wazanzibari kupata kura zao zihesabiwe, na akachukua risk zote ili will of the people of Zanzibar iheshimiwe na CCM na vyombo vya dola. Kwa hivyo ile ilikuwa sio mtu alokuwa anataka just kufurahisha watu. No, ilichukua courage na alikuwa anagombania na mwanaharakati, alikuwa harakati zake ni demokrasia, harakati zake ni kuhakikisha kwamba Wazanzibari wanajielewa kama Wazanzibari, na pia harakati zake zilikuwa kwamba tuwe na haki ya kuamua nani anatuendesha sisi. Na kajaribu kuishi kwa mfano, kwa sababu alikubali mwaka 2010 kwamba okay, Wazanzibari hawajani wamemchagua Shein, akakubali hivyo ili kuhakikisha kwamba anawafundisha Wazanzibari na anawafundisha pia wanachama wa CCM na pia viongozi kwenye CCM kwamba kukubali kwamba umeshindwa sio aibu, sio fedheha, ni ona. Kwa hivyo kaonesha kwa kufanya vile kwamba ni honorable kukubali kushindwa, kwa sababu kukubali kushindwa ni kukubali matakwa ya Wazanzibari waliopiga kura.
Na kaonesha kwa mfano. Waislamu tunaambiwa kwamba tuishi kwa mfano. Usijaribu kumwambia mtu abadilike kuwa Muislamu, onesha wewe Uislamu nini. Kwa hivyo kaonesha yeye kuwa leader ni nini. So tusimfanye kwamba amani na utulivu, no. Amani na utulivu ni msemo wa CCM. Msemo wa CUF na Maalim Seif ulikuwa haki sawa kwa wote. Sasa hivi viwili vinaweza kuoana. Vinaoana vipi? Huwezi kupata amani na utulivu bila ya haki. Amani na utulivu ni matunda ya nini? Ya haki.
Tunaona kuna viongozi vijana wanakuja na wanachipukia sasa hivi, lakini wengi wao inasemekana ile knowledge ya uongozi kama ambayo alikuwa nayo Maalim Seif, kwa sababu tunaambiwa licha ya usiasa Maalim Seif alisoma pia siasa, lakini sasa hivi kuna viongozi wengi ambao wanakuja ambao hawajaisoma siasa na wanaingia katika siasa na hatimaye wanashindwa kutekeleza yale majukumu yao yanayopaswa ya uongozi, kama mfano wa Maalim Seif Sharif Hamad. Hawa nini unawaambia hasa?
Sikilizani, mimi I'm going to be very, very English about this. Waingereza wana msemo, nobody is indispensable, because hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki na Uislamu ukakua. Issue ni sio kuwa Maalim kenda mbele ya haki. Kwenda mbele ya haki ni wajibu wetu sote. Issue ni hii, tutajifunza nini kwa matendo yake na tutaendeleza vipi matendo yake? Tumeelewana? Sio kusema kwamba hatotokea mtu mwingine kama Maalim. Yes, no, probably not. Everybody's an individual. Lakini it doesn't mean kwamba Zanzibar will come to a stop today or tomorrow. We have to look to the past, tujifunze na to move forward to a more prosperous, peaceful, politically viable Zanzibar where the will of the people is respected.
Maalim Seif ameondoka na hayupo, hatunai tena. Tunayawishi yale ambayo ameyabakisha katika matendo yake na mikono yake. Hii nyinyi kuto kuwepo kwake, na mlikuwa mwanaharakati au wanaharakati, mlikuwa mkifanya zile harakati kwa wote, kupeana mawazo na nini, imewacha na hali gani za katika nafsi zenu kwamba hatunai tena, lakini leo tunamwadhimisha? Kwanza imewapa faraja gani kumwadhimisha, lakini vipi ambavyo kaondoka na nyinyi mumejisikiaje sasa, au mutafanya vipi tena zile shughuli sasa kuona kwamba bado zile harakati zinaendelea hasa?
Niliwahi kuulizwa zamani kidogo, niliwahi kuulizwa unaonaje Maalim? Maalim alikuwa anataka kuretire. Actually Maalim nilivyoambiwa mimi kwamba mwaka 2020 alikuwa hataki ku nini tena, kusimama tena. Watu wengi wakamuomba asimame tena. When I look back, I wish asingesimama tena, kwa sababu asingesimama pengine asingepata corona, history would have changed, angeweza kuretire in peace, akawa elderly statesman behind the scenes, anasaidia behind the scenes, na pengine he would be alive leo tunazungumza. Baada ya kwenda Chato karudi kapata corona, pengine asingekwenda Chato asingepata corona. Tumeelewana eh? But
Naam, tuendelee.
okay. So swali lako lilikuwa vipi sasa? Nishasahau.
Swali ni kwamba tunaona Maalim Seif ameondoka, lakini je, zile harakati zitaendelea kama ambavyo zilikuwa?
Harakati zitaendelea kwa sababu binadamu bado maswali yapo pale pale. Maalim hajajenga umaarufu tu unokufa naye, kajenga movement, kajenga chama. Tumeelewana?
Kajenga uaminifu, kajenga theories, kajenga part of the Zanzibar national spirit, kajenga usawa, kajenga mambo mengi sana yaliokuwa part of haki za wananchi, haki za binadamu, na kabadilisha. He was part of change making, constitutional change making. Kwa hivyo harakati zake hazijakufa, zitaendelea tu, zitazidi kuendelea na tusiogope hilo. Kapanda mbegu, kaona matokeo ya mbegu zake na zitaendelea tu.
Mimi ni kushukuru, najua tuna mengi ya kuzungumza, lakini ni kushukuru pia kwa muda wako.
Asante sana. Okay.